Jubilation rent the air at Bidi village in Nyandarua County when the 26-year-old officer returned home. The celebration brought to life the village that was initially in mourning since news of the attack. David Kuria survived the Al-Shabaab attack in Boni Forest on 26 January this year, where 6 of his colleagues lost their lives after the lorry ran over an improvised explosive device. Immediately after the attack, Maina lost consciousness.
Alikuwa na risasi mguuni, amepigwa risasi mguuni, alikuwa anatoka damu. Alikuwa amepigwa risasi mkono wa kushoto kulia, mkono wa kulia, na pia kwa bega alikuwa amepigwa risasi.
He later got lost in the forest for 10 days before finding his way to a GSU camp from where he was airlifted to the military memorial hospital.
Maina hakupata daktari mpaka ile bleeding. Akatoa shati zake akafunga vidonda vyake vyote. Alikuwa amechimba kashimo kama mnyama, anakaa pale ndani mpaka tarehe 5 wakati fahamu zilimjia.
He remained in hospital for a month. His mother, Ruth Kuria, could not hold back her tears as she received her son, saying it has been the most traumatizing and difficult time of her life.
Vile ninasikia mtoto wangu alipotea kwa msitu ati alipigwa na bomu. Niko na huzuni sana kwa sababu nisijui pahali anakaa, na nasikia anakaa na simba, anakaa na fisi, na hiyo na manyoka, na hiyo yote Mungu anafunga kwa mdomo.
The Al-Shabaab attack on police vehicle came only days after the militants attacked a Kenya Defence Force camp in El Adde, Somalia, killing more than 100 soldiers. Asli Galgalo, Citizen Live at 1.